Mambo vipi? Lily hapa tena na video nyingine. Na kama mnavyoniona tayari nimeshafanya kila kitu, kwa sababu leo na kitu ambacho nataka nifanye ni macho tu, eyeshadow. Kwa hiyo nisiongee sana, twende straight kwenye kwanza eyeshadow yetu. Naenda kuanza na NYX eyeliner pencil, na ndio naenda kuanza nayo. Hii hapa ni green color, kwa hiyo ndio ambayo naenda kuanza nayo kutokana na eyeshadow ambayo naenda kuifanya leo ni green. Manake nimeshafanya makeup kila kitu na sija nikaribu uso wangu mzima. Okay, baada ya hapo tumeshafanya kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kinachofuata naenda kuchukua blending brush langu. Na blending brush ambayo naenda kutumia ni hapa la MAC 217. Ndio kublend ile hii rangi yetu. Kwa hiyo tumeshamaliza hapo. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi naenda kuchukua hii hapa Too Faced eyeshadow palette, hii hapa ndio maana nachukua, alafu kala zake ambazo ziko ndani ni hizi hapa ndio ambazo naenda kuzitumia. Na kala ambayo naenda kuitumia kwa leo ni hii hapa, hii ambayo ya kijani hapa. Inaitwaje hii? Inaitwa Lost Boys, ndio ambayo naenda kuitumia. Kwa hiyo ngoja niangalie ni nzuri kwa mkono au ni nzuri kwa brush. I think naenda kufanya yes, inakaa vizuri na mkono tu peke yake. Na spray hapa, na spray ya setting spray. Alafu kama nachukua ile ile eyeshadow yetu tukaitumia. Kama tunaitaka vizuri zaidi tuje tuangalie. Okay, baada ya hapo nimeshamaliza hivyo. Nitakachokifanya, ngoja naenda kuchukua ile blending brush langu ile ambayo nimetumia kwenye kijani ya kwanza, naenda ku blend hapa juu hivi ili ikae vizuri. Sitaki ule mstari wa hapa juu uonekane. Nachukua kidogo yeah. Naenda kuchukua Hii palette yangu naenda kutumia hii hapa hii. Inaitwa I Can't Even. Naenda kufanya eyeliner sasa hivi. Baada ya hapo nachokifanya kwa apply mascara yangu, na mascara ambayo naenda kuitumia ni So Long Makeup Maker, ndio ambayo naenda kuitumia. Yes, kwa kama mnavyoona hapo tayari nimeshaweka lashes zangu. Kwa hiyo ninachokifanya, nimeshaweka lashes zangu, yani first lashes, na hakikisha siku zote kwa kuwa tulikuwa tumeshaweka ile mascara, unazikutanisha na zile lashes zako ili zisionekane, yani zisiwe mara mbili zile lashes zako zenye na hizi hapa first lashes inakuwa sio. Kwa hiyo haya ndio macho yetu kama mnavyoona, simple tu. Na kwenye hii palette ndio apply hii hapa. Sijui ni rangi gani kwa hapa inaonekana, sielewi. Kwa ila ndio ambayo naenda kuitumia kwa hapa hivi pembeni. Kwa hiyo baada ya hapo ninachokifanya sasa hivi naenda kuweka hapa mascara yangu Too Long, naenda kufanya kwenye hizi lashes za chini. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi nimeshafanyia lashes za chini, ninachokifanya naenda kumalizia the rest of the face, alafu nakuja tena hapa. Sawa? Yes, kwa hiyo kama mnavyoona nimeshafanya blush nini na nini kila kitu, vitu vingine nimeacha tu lip. Tuifanya kwenye lips, ninaenda kuchukua hii hapa pencil yangu hii ni MAC pencil, lip liner pencil, hii inaitwa Night Moth, kitu kama hicho, maanake kama maandishi yaonekane vizuri. Kwa hiyo naenda kufanya hivyo, maanake nataka lip langu iwe red lakini iwe kama dark fulani hivi pia. Kwa hiyo inaenda. Unachokifanya naenda kutumia hii hapa Fenty Beauty ni Stunna Lip Paint ndio ambayo naenda kuitumia.
Red uonekane, alafu pia kama purple fulani pia ionekane. Na hapo ndio muonekano wangu kama mnavyoona. Lips ndio hivyo, huwa siwezi kusafisha ile watu wanaopitishia kipenzi kusafisha, huwa siwezi kufanya hivyo, ila nimeridhika na muonekano. Kwa hiyo kama kuna mtu amependa, ameridhika naye amependa, unaweza kwa comment hapo chini kama ukiwa unatoka kipindi kama hiki cha holiday Christmass, unapenda kufanya muonekano wa aina gani. Msisahau kusubscribe katika channel yangu, na asanteni sana kwakuangalia, asanteni kwa muda wenu.